Moyo wangu takriban wiki sasa inaisha. Sasa hili swali nataka na wewe ujiulize kama ambavyo limekuwa likipita kwenye moyo wangu. Naamini kuna sababu, kwa sababu Mungu hawezi kuleta kitu ndani ya moyo wa mtu kama hakina sababu. Hata kama hujajua maana yake kwa saa hiyo au kwa wakati huo, haiondoi ile sababu ambayo Mungu ameikusudia kwa kulileta hilo neno kwenye mawazo yako au kwenye moyo wako. Najua liko sababu na lipo kusudi kwa nini Mungu amekuwa ameuliza hilo swali au Roho Mtakatifu ameuliza hilo swali. Swali lenyewe liko hivi: kwa nini watu wanakwenda kanisani? Kwa nini watu wanakwenda kanisani? Kila mtu anayo majibu katika swali hilo kulingana na mtazamo wake, uelewa wake, jinsi anavyoelewa, jinsi anavyotazama. Lakini swali la kujiuliza tena na tena na tena, kwa nini nakwenda kanisani? Kwa nini wanakwenda kanisani? Kwa nini watu wanakwenda kanisani? Kwa nini? Ni kama ambavyo unaweza kujiuliza, kwa nini watu wanavaa? Kwa nini watu wanakula? Kwa nini watu wanaoga? Kwa nini watu wanapiga mswaki? Kwa nini watu wanasoma? Kwa nini watu wanajenga nyumba? Kwa nini watu wanavaa viatu? Kwa nini watu wanasikiliza muziki? Kwa nini? Kwa nini watu wanakwenda kanisani? Swali hili linahitaji majibu. Ukijua kwa nini unakwenda kanisani, 2024 kwako haitakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa kwa mwanadamu, kabla ya mengine yote, kabla ya kuvaa, kabla ya kula, kabla ya kusomesha watoto, kabla ya kujenga nyumba, kabla ya kufanya vitu vingine vyote, cha kwanza kabisa kwa mwanadamu, ili mambo yake, vitu vyake viende sawa, cha kwanza ni Mungu. Cha kwanza ni Mungu. Narudia tena, kwa cha kwanza ni Mungu. Kabla nyangumi hawajatokea, kabla mimea haijatokea, kabla nyota hazijatokea, kabla ya pakavu hapajaonekana, cha kwanza kabisa ambacho kilionekana ilikuwa ni nuru. Nuru ilikuwa ndiyo kitu cha kwanza kabisa ili mambo mengine yafuate. Kwa hiyo kabla ya kitu chochote kwa mwanadamu, cha kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungekuwa una kila kitu, ukikosa Mungu, hata ulivyo navyo hauna. Narudia tena, hata kama ungekuwa na kila kitu leo, kabatini kumejaa kila kitu, kwenye friji kumejaa kila kitu, kwenye akaunti yako imenona vizuri kabisa, lakini kama huna Mungu muumba wa mbingu na nchi, maana yake hata ulivyo navyo hauna. Sasa hauna kwa namna gani wakati unavyo? Vitu vyote unavyoviona duniani vimeshikamanishwa katika yeye. Vitu vyote unavyoviona duniani, uzuri wake, umaridadi wake, nguvu zake, muonekano wake, vyote vimeshikamanishwa na yeye. Ukimwondoa tu yeye, kila kitu kinaondoka. Kinaweza kisiondoke leo au kesho au kesho kutwa au mwakani, lakini kitaondoka kwa sababu yeye umemwondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakwenda kanisani? Kuna majibu kadha wa kadha unaweza kuwa nayo kwenye akili yako. Nakwenda kanisani kwa sababu ni siku ya kusali, kwa sababu ni Jumapili na ni siku ya kusali, ndio maana nakwenda kanisani. Nakwenda kanisani kwa sababu mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, naitwa John, nimebatizwa, hivyo inanipasa mimi niende kanisani. Kwa nini naenda kanisani? Naenda kanisani kwa sababu imeamriwa kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo lazima nikusanyike na wenzangu. Kwa nini nakwenda kanisani? Nakwenda kanisani kwa sababu ni desturi ya kidini kwamba kuna dini fulani huwa wanaendaga kanisani siku ya Jumapili. Kwa nini naenda kanisani? Naenda kanisani kwa sababu mimi nimeokoka. Mimi ni mlokole, naenda kanisani. Haya yote yanaweza kuwa majibu, lakini si majibu. Kwa nini unakwenda kanisani? Naliacha hilo swali kwako. Roho Mtakatifu akusaidie. Ukilijua kulijibu, kuna namna utabadilika, kuna namna utatengenezeka, kuna namna ambavyo muonekano wako utabadilika. Kwa nini? Kwa sababu unajua nini unachokifanya. Mtu yeyote anayefanya chochote na asijue maana halisi kwa nini anafanya anachofanya, hakiwezi kumletea matokeo husika kama ambavyo anatakiwa kuyapata hayo matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo swali hili naliacha kwako, endelea kujiuliza na liko jibu ambalo Roho Mtakatifu atakupa. Alafu Jumapili ijayo tutakutana kwa ajili ya kulijibu hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema amen. Sema asante Yesu kunipa uhai, kunipa pumzi ningalipo nikipumua leo. Asante Roho Mtakatifu kunipa nguvu na kunipa akili na namna ya kuitumia akili. Asante Roho Mtakatifu kuifanya miguu yangu iweze kuja kanisani katika jina la Yesu. Ufanye na moyo wangu uyapokee maneno yako ya thamani yanayotoka madhabahuni sawasawa na ulivyoelekeza katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Vizuri sana. Somo langu au ujumbe wangu, agano la kumjengea Bwana nyumba. Agano la kumjengea Bwana nyumba. Agano la kumjengea Bwana nyumba. Hebu sema maneno hayo, agano la kumjengea Bwana nyumba. Rudia tena. Rudia tena. Sema agano la kumjengea Bwana nyumba. Tulikuwa na semina ya siku 5 kwa wale ambao tulipata neema ya kuhudhuria. Tulijifunza kwa habari ya maagano na tukaona namna ambavyo kuna maagano kadha wa kadha. Tukaona kuna agano kati ya mtu na mtu, kuna agano kati ya Mungu, kati ya mtu na vitu, kuna agano kati ya mtu na Mungu, kuna agano kati ya Mungu na mtu, kuna agano kati ya mtu na shetani, kuna agano kati ya Mungu na viumbe vyake, Kuna agano kati ya Mungu na mwanaye. Tuliona hayo kwa ukaribu na tujifunza. Na tukasema kwamba ili agano liwe itwe kuwa agano, basi linakamilishwa na vitu vitano. Tukasema jambo la kwanza, ili agano liwe agano, ni agano lenyewe. Lakini kitu cha pili tukasema ni wahusika wa agano. Cha tatu tukasema ni maneno ya agano. Cha nne tukasema ni kafara au sadaka ya agano. Na cha tano tukasema ni mahali linapofanyika agano. Na tukazungumzia kwa habari ya maagano kadha wa kadha. Tukasema wakati mwingine kuna agano linaweza likafanywa kwenye mwili wa mtu. Agano linaweza likafanywa kwenye mwili wa mtu. Tukaona kwa habari ya Ibrahimu, Mungu alipokuja kufanya naye agano, akamwambia agano hili ninalolifanya pamoja nanyi litakuwa katika miili yenu. Mtakatwa sehemu ya mwili wenu na ile damu kumwagika, mtalikumbuka hilo agano vizazi vyenu baada ya hivyo vizazi. Na tukaona jinsi ambavyo pia hata shetani ana uwezo wa kufanya maagano na watu katika miili ya watu, ili kwamba hawa watu washindwe kuqualify, washindwe kutumika sawasawa na mapenzi ya Mungu kama Mungu alivyokuwa amekusudia. Na tulipata neema kwa sehemu, tukamwomba Mungu na kuvunja maagano kadha wa kadha ambayo yalikuwa yametushika na yametuzuia tusifaulu katika maisha yetu ya kiroho.
Amen.
Lakini leo nataka tuangalie kwa habari ya agano la kumjengea Bwana nyumba. Hebu sema amen.
Amen.
Ninaomba ufungue pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 29 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 29 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9.